A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sallallahu alayka ya maulaya ya Rasul Allah wa ala alika al-madhlumin. Sallallahu alayka ya maulaya ya Aba Abdillah wa ya qatila Karbala wa ya maqtu'a ar-ra'si min al-qafa wa ya masluba al-amamati war-rida. Tibtum wallahi wa tabat al-ardu allati fiha dufintum. Ya laitana kunna ma'akum wa nasiru ala hudakum fanafuza fawzan azima.
Allahumma salli ala
Muhammad. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: idha ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau rudduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tumu ash-shaytana illa qalila. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Samahati Doktor, sada al-ulama, wazee wangu, ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tuko katika majlis ya saba ambayo inajaribu kujibu suala muhimu ambalo pengine wengi katika nyinyi mlikuwa mkilisubiri suala hili, baada ya kufahamu kwamba kuna vita vinaendelea, walengwa ni sisi, malengo ni yapi, mbinu ni zipi, nyasila, nyadhifa. Lakini suala la kimsingi, vipi tutakabiliana na vita hivi? Ni mikakati ipi ambayo itatumika katika kupambana na vita hivi? Aya niliyoisoma iko katika Suratun Nisa, aya ya 83. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupa mafundisho muhimu sana katika aya hii, ambayo mafundisho haya tunaweza kuyafanya ni msingi wa kubuni mikakati ya kukabiliana na vita laini. Aya ikianza yatuambia, idha jaahum amrun min al-amni au al-khawf, inawalaumu baadhi, waweza kuwa ni wanafiki katika jamii ya Kiislamu, baadhi ya wanafiki, ama inaweza kuwa ni wale watu busata, watu ambao hawayatukulii mambo kiuzito. Inawalaumu kwamba wanapojiwa na habari au jambo lolote la kuhusu masala ya usalama, masala ya amani, masala ya security, al-amn, au jambo linalohusu masala ya khauf, linaweza kuleta khauf katika jamii ya Uislamu. Kunapotoka propaganda au habari yoyote ambayo inaweza kuwa ina ukweli kiasi fulani, kabla hawajaichambua, kabla hawajairegesha kwa wenye taaluma na wenye ujuzi wa kuisoma habari ile, adha'u bihi, huwa wanaitangaza habari tu. Kwa lugha nyingine, wanabadilika kuwa maspika ya wapinzani. Na hii tunataka tuwe na hadhari nayo sana.
Hata sasa hivi katika kosa moja linalofanyika, mtu mathalan ameikosea Qur'ani, kuna clip imetumwa katika mitandao, mtu anaikosea adabu Qur'ani, ama mtu waliyadhu billah anamkosea heshima Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuna tabia kila mtu akitumiwa ile clip kabla hajakaa akaionga, akaitizama vizuri, akajua malengo yake ni nini, unaanza kufanya nini? Kuisambaza. Unatuma kwa watu 10, watu 20, watu 30, na mwingine hivyo hivyo atuma kwa watu 10, watu 20. Kwa muda mfupi wa dakika 5 tumefanya kazi ya kufikisha ujumbe wa maadui kwa idadi ambayo haingia akilini. Unaweza kwa muda wa dakika 5 watu 10,000 imewafikia ujumbe ule, na wewe pengine umetuma kwa watu 20 tu, na kila mmoja ametuma kwa watu 20, na kila mmoja yule aliyotumiwa ametuma kwa watu 20. Idha jaahum amrun min al-amni awil khawfi adha'u bihi. Idhaa si ni utangazaji, sio? Wanalifanya nini? Wanalisambaza, wanalitangaza. Kisha Mwenyezi Mungu anawaambia walau rudduhu, lakini lau kabla hawajalitangaza we umelipata, ungelilipeleka kwanza lile jambo kwa kiongozi. Kwa maana hapa ametajwa mtumi kama mfano, kwa sababu jamii ilikuwa inaozungumzwa pale, kiongozi aliyokuweko ni nani? Mtumi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walau rudduhu ila rasuli, akiwepo na kama hapo wa ila ulil amri minhum, na kwa wale wasimamizi wa mambo yao katika wao, sio wasimamizi tu wa mambo yao. Tunaweza kuwa tuna wasimamizi wa mambo yetu mara nyingine si katika sisi, ila Qur'ani inazungumza kwa hisabu. Si kila mtawala wako ni katika nyinyi, si kila mtawala wenu ni katika nyinyi, ili isifasirike neno ulil amri kwa watawala wote. Haa, ila ulil amri minhum, ambao ni katika wao. Aha. Wale wasimamizi wenu, kwa sababu inavyotakikana jamii ya Kiislamu hafikii daraja ile ila mtu ambaye ana sifa zinazostahiki kumfikisha kwenye daraja ile. Kwa hivyo wao watajua namna ya kulifasiri lile jambo na namna ya kuwaambia mutakabiliana nalo vipi, na namna ya kuwaeleza mulisambaze ama musilisambaze. Ndio atuambia wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastambitunahu minhum, wangelilijua wale watu wanaojua kitu kinachoitwa istimbat, wanaojua kusoma kati ya mistari, wanaojua kutoa mambo yamezofichika katika ajenda ambazo nyinyi hamwezi kuzielewa. Walaula fadlullah, kisha aya yamaliza, message ishatuma, walaula fadlullahi wa alaikum wa rahmatuhu lattaba'tumu shaitana illa qalila. Na lau si fadhila za Mwenyezi Mungu kuwakumbusha mara kwa mara, mkifanya makosa mkatanabahishwa, msifanyeni hivyo, basi mungejikuta nyinyi ni katika watu wenye kumfuata shetani isipokuwa wachache. Sasa aya hii tukiisoma, kabla sijaingia kueleza mikakati, inatuasisia, kwa sababu tunapozungumza vita laini tunazungumza vita vya kimawazo, vita vya kifikra, vita vya kipropaganda. Na moja katika msingi wa propaganda, usikubali kubadilishwa kuwa spika la mpinzani, mpinzani atakavyokuwa, kwa sababu moja ama nyingine. Wewe waona ukiituma kwa watu ndio hujui kila mmoja ana kitujio gani cha kutuja kile anachokiona. Watu hawako sawa.
Pili, inatufundisha kitu kinachoitwa marjaia, kwamba jamii ya Kiislamu katika mambo yake, katika mapambano yake, si kila mtu atembee kwa fikra zake. Ni lazima kuwe na senta ya uongozi wenye elimu, ulil amri, kisha sema la alimahu alladhina, ya wenye uwezo wa istinbat, wenye uwezo wa kuyasoma mambo kwa upanafu zaidi, wenye maono ya kuona mbele ya watu wa kawaida wanavyoona. Wale waambia hii propaganda inyamazieni, lengo lao ni kutaka nyinyi muijibu, muingie. Tizamani tu mfano, mimi napata message siku hizi, clip nyingi natumiwa kwa WhatsApp na watu wetu, tukamwambia sikiliza huyo, na haswa baada ya hili joto lililotokea ulimwenguni na vita na ile suma imezotangazika kwa watu kuhusu Irani, kuhusu uongozi wa Irani ulivyoshujaa. Mara sijui watumiwa clip jamaa asema sijui Imam Khomeini sijui asema nini kwenye kitabu chake, sijui yule atukana nani, sijui yule atukana masahaba, sijui yule nini. Hizi zote ni kudivert ajenda muhimu ambayo iko ulimwenguni sasa hivi, kutupeleka sisi kwenye mchezo ambao sio. Sasa hata wewe unaotaka kureact ukaona kwamba wewe wataka kutetea imani yako, wataka kujenga misingi yako, waingizwa kwenye mtezo wanaotaka wao. Si kila anayesema hujibiwa, si kila linalosemwa hujibiwa. Inategemea lini limesemwa, kwa lengo gani limezungumzwa, na shabaha ipi inayolengwa. Usipelekwe katika ajenda za watu, jipeleke kwa ajenda zako. Wasikupangie watu utazungumza nini, jipangie utazungumza nini. Sio leo sisi tumeingiliwa na Muharram, haijaingia Muharram bado siku moja, tuna kadhaya muhimu katika ulimwengu wetu, tuna changamoto muhimu. Watu wanaanza mapema wanasema kucounter attack. Waliomuua Imam Hussein ni nani? Walio nini? Ukishtuka wewe umeida, ambapo ilikuwa ni fursa uelimishe watu, uwaoneshe watu changamoto, umepelekwa kwenye ishu za kihistoria ambazo zimejadiliwa miaka 1200 na zitaendelea kujadiliwa. Naam, nisifahamike makosa. Kuna mtu ana shubha ataka kufahamishwa kikweli, kuna mtu anataka uhakika wa mambo, mfahamishe. Lakini wasije watu na ajenda zao wakatupangia sisi ajenda za kuzungumza kwenye mimbari zetu. Hili ni suala muhimu. Lakini haya yote tutayapata wapi? Tutakapokuwa na nini? Senta ya uongozi wenye elimu ambao wanatupa sisi mwongozo, tutazungumza nini, tutasema vipi, tutatangaza vipi, tutajibu kipi. Ndio hiki, walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum. Kwa hivyo kitu cha kwanza, mkakati wa kwanza, nianze sasa na nitataja mambo kama pia wakati utanikubalia, mambo matano sita ambao sio yote, mimi najaribu kutoa tu ishara fulani ambazo zitatufungua maono na kuendelea kufanya research zaidi ya mambo haya. Hatuwezi kutengeneza mikakati yoyote ya kukabiliana katika mambo yoyote, sio vita laini peke yake. Kitu cha kwanza aya inatufundisha ni kuwa na uongozi au kuwa na nini? Marjaia.
Na napenda tu nikisema marjaia hapa sikusudii marjaia tu kwa maana ya kifiqhi, lakini utakuja kuniuliza suala mara nyingine, sasa sisi wa Tanzania hapa tukipata matatizo kama haya marjai wetu ni nani? La, sikusudii marjaia kwa maana yake finyo ya kifikihi, na kusudia marjaia kwa maana yake pana, kwa kila jamii kuwa na wasomi na viongozi wao wanaoelewa mambo yao. Mikakati si kitu kinapangwa na kila mtu, ingawa panakuwa na dharura mara nyingine ya kuhusishwa watu. Na nafikiri mumesoma kwenye mambo ya management na mambo ya administration jinsi ya kuweka strategic plan. Kuna bottom up, sijui nini, wana misamiati yao. Unaanza chini kutoka kwa wafanyakazi wa chini, kila department inaandika mapendekezo yao, inaletwa inaletwa mpaka inafika kwenye top nini leadership, ndio wanaketi wanaidesign sasa ile strategic plan. Na kuna mifumo mingi ya kutengeneza strategic plan, lakini finihaya mifumo yote inafikia kwenye maamuzi ya mwisho na mchoro wa mwisho katika kuweka mikakati ile ni nani? Lazima kuwe na nini? Leadership. Ndio tutengeneze maono yetu, risala ni gani, malengo ni gani na kadhalika. Kwa hivyo msingi wa kwanza katika mikakati ya kupambana na vita laini ni kuwa na uongozi. Na hapa ndipo nataka kuteremka ground katika mifano sasa. Katika kitu walichofaulu wa magharibi katika vita vyao laini, kuanzia kuanguka kwa dola ya mwisho ya Khilafa al-Uthmania, pamoja na tahafudhati zetu, kupinga kwetu, mulahadha, tulikuwa hatuiungi mkono dola hii, ilikuwa na makosa, lakini fi nihaya ilikuwa ni katika nguvu ya mwisho inaoweza kuwakusanya nani? Waislamu. Kuanzia pale Waislamu walikosa mwelekeo wa nguvu ya uongozi na wa kijeshi ya kuwakusanya, kuwaweka pamoja. Wakagawanywa sasa katika vidola na katika makabila na mataifa. Lakini huo ulikuwa ni utawala wa kisiasa bado. Lakini ukisoma historia ya ukoloni, sio huku kwetu Afrika peke yake, ukoloni kule Mashariki ya Kati ulikuwa na Wafaransa maarufu wanaita waqtul intidabi alfaransi, ilokuweko katika nchi nyingi, Mwingereza kwa upande wake. Kulikuwa bado kuna centers fulani zinausihi kuitwa ni senta za uongozi ambazo zinaweza kuwalekeza umma katika jinsi ya kukabiliana na wakoloni. Na ndio utapata majina mingi ya maulama waliokuwa maarufu walicheza dauri kubwa kuwahamasisha watu katika kujikomboa na nyororo za nini, za kiukoloni. Majina kadha wa kadha, na ukienda ukifanya research utapata. Ni mambo marefu haya nikitaka kuyangia. Wakaona baada ya kuimaliza nguvu ya kisiasa ambayo ilikuwa ikiakilishwa na daula au khilafa iliyomalizikia kwa al-Khilafa al-Uthmania, wakaanza sasa kuziingia hizi senta muhimu za uongozi wa kidini. Ukiangalia kwa upande wa ndugu zetu Ahli Sunna, kulikuwa kuna senta nyingi za kidini, Jamiatu Zaituna, Al-Azhar na wengineo, ambazo zilikuwa zina sauti kiasi fulani, japokuwa hazina majeshi, hazina nini, lakini zinaweza kuwapanga Waislamu kifikra na kuwahamasisha Waislamu waweze kutembea na kuwapa barnamiji na mikakati ambayo watafanya nini, lini wataamka, lini watanyamaza, lini watafanya maandamano, kwa sababu mikakati si kutoka kufanya fujo tu.
Ni kujua wakati wa kuzima utazima na wakati wa kuwasha utawasha. Waila ukiwasha tu unaweza ukawaka na wewe. Ambao vijana wengi leo wana hamasa, waona mapinduzi na harakati ni kuwasha tu. Ni haya, angalia leo watu, nitakuja kukuonesha natija yake. Wakaziandama hizi taasisi kuzibomoa polepole kwa zile mbinu nyingi nilizotumia, kumkosesha heshima kiongozi wa dini, kuwapa nafasi watu kuwajibu viongozi wa dini wanavyotaka wao. Ikienda ile mahusiano baina ya raia na viongozi yanakuwa dhaifu, yanakuwa dhaifu, mpaka ikafika wakati leo aweza kutoka Sheikhul Azhar akazungumza kitu na hakuna mtu anayemtia akilini, haina athari katika maisha. Kuzungumza kwake yeye ni kama kuzungumza mimi tu. Kwa nini ikafikishwa pale? Kuna kazi ilifanywa. Na tizama leo kulipokuja ule mwamko ulioitwa Ar-Rabiul Arabi, makumbuka nyote, nafikiri ilikuwa mwaka 2011 kama sikukosea. Ikaanza kule Tunis. Yule bwana alikwenda akajichoma moto, akajimwagia patroli, ukatoka ule moto ukaingia, ukafika Libya, ukaenda Yaman, ukaenda Syria, ukaenda Bahrain, sio? Ukaenda Masr, ukaangusha baadhi ya watawala walikuwa wakionekana ndio mabopari wa karni hii katika nchi za Kiarabu, kama kina Ismun bila Musamma Zainul Ali Zainul Abidin, kama kina Husni Mubarak na wengine. Lakini shida ilikuwa kwa wapi? Nyote mwaweza kusema sasa hivi matokeo ya mwamko ule na maandamano yale na vijana walivyokuwa na hamasa na nia ya kutaka kuleta mageuzi katika nchi zao, tatizo kubwa ulikuwa ni mwamko hauna marjaia. Hauna marjaia. Kwa sababu katika siasa vita, maandamano, uasi unamalizikia mezani. Waila ikibaki tu ni vita hakuna natija. Unamalizikia wapi? Mezani. Wakati munapochemsha na mukatisha, munaitishwa mukae mezani, muende kwa dialogue. Na ukikataa kuenda mezani, we si mwanasiasa na we hujui mambo yanavyopekeshwa ulimwenguni, utabaki kuwa mpinzani maisha yako. Kama fikra za watu wengi pia wako hivyo, hakuna kwenda kukaa, hakuna la, watakaa. Hata hivi sasa Irani itakwenda kukaa na Amerika, lakini bado mapema. Na kila mtu hawezi kwenda kukaa mezani mpaka ahakikishe ana karata ngapi za nguvu ambao ataweza kulazimisha ajenda zake kwenye meza. Sasa munapoweza kuonekana muna nguvu, munaitwa mezani. Mukiitwa mezani, hapa munahitaji marjaia, fikria, siasia, ilmia. Kwa sababu ukiwa ilishindikana kushindwa huku kwa sababu una nguvu, utakwenda kudanganywa kwenye nini? Kwenye meza. Na michezo ya mezani na michezo ya kidiplomasia ni michezo aina nyingine. Na kubalance nguvu za kimataifa, nguvu za kimaeneo, mpaka uwe una maono ya kuweza kubalance zote hizi. Na mahala pamoja leo Waislamu wanapopata shida ni kukosa marjaia fikria ambayo lau rudduhu ila ulil amri minhum la alimahu alladhina, mpaka mwisho. Na kwetu sisi upande wa wafuasi wa Ahlul Bayt, katika karata muhimu ambayo bado iko na utendakazi ni hii. Ndio pale unapouliza kwa nini nchi ile iliweza na nchi nyingine hazikuweza, na wana uwezo kushinda nchi ile. Wana uwezo wa kiuchumi, Wana uwezo wa mabongo yapo. Usiniambie bwana Masri, Masri umu dunia yaitwa, sio? Masri ina mabongo. Iraq nchi ya ustaarabu wa maelfu ya miaka kutoka Nabii Allah Ibrahim. Syria, Finiqiyina, sijui soma katika historia. Yaman, Saba. Na tizamani leo Yaman ilipopata kiongozi ambaye akaweza kuwakusanya, japokuwa si wote, wamekuwa wanafanya miujiza ulimwenguni. Ni nini kilichowafanya? Kwani wale wa nyuma walikuwa hawana akili, hawa wana akili? La. Ni nani atazikusanya nguvu azipe mwelekeo? Na hapa ndipo napenda kutoa nasaha hii, tamassaku bilmarjaiya, shikamaneni na marajia wenu na musikubali kasumba za hapa na pale, kwa sababu nguvu yenu iko hapo, nguvu yenu iko hapo. Allahumma salli ala Muhammad. Naamini musiamini, baada ya matokeo ya haya yaliyotokea, wao pia watarudi mezani kupanga upya vita vyao, na watarudi kusoma zile niqatil quwa, strengths zilokuweko ni gani, na watazipangia vipi watazibomoa nuqatul quwa zile. Umoja uliopatikana japokuwa ni kwa asilimia fulani, lakini kuna umoja mkubwa. Gaza imetutengenezea umoja, hauwaridhishi huo, wataufanyia kazi. Kwa nini leo mzee miaka 86 sasa aenda 87, sio yeye anaunda bomu, wala sio yeye anayetengeneza nyuklia, wala sio yeye anaotengeneza ndege, yeye ni fiqhi na nini, lakini ikawa leo raisi wa dola kubwa ulimwenguni atatoka amtaje kwa jina kwamba mimi nitakuua wewe. Kwa nini? Kwa sababu ameona wale wataalamu wote waweza kuweko na mabongo yale yalikuweko wakati wa Shah, ama hayakuweko? Yalikuwepo. Shida ni nini? Ni mabongo haya, wataalamu hawa, uchumi huu, uwezo huu uko chini ya lau radduhu ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastambituna. Nisiendelee sana kwa sababu wakati hautatosha na haya mambo ni. Kwa hivyo khulasa, ndugu zangu, ukiniuliza mikakati ya kukabiliana, kwanza ni lazima tutengeneze marjaia ya harakati zetu. Sio kila mtu akiamka asubuhi anajianzia tu mambo, unakwenda kuharibu badala ya kufanya nini? Kutengeneza. Unayarukia mambo kabla ya wakati, unayaharibu. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, katika maneno yake asema, mtu anaifanya haraka kulitaka jambo, malipo yake hulipwa kulikosa. Maneno ya Amirul Mu'minin, mtu anayefanya haraka kulitaka jambo kabla ya wakati wake, malipo yake hulipwa kulikosa lile jambo, halipati. Kwa sababu huu ulimwengu Mwenyezi Mungu ameuumba unapekeshwa katika kanuni na kila kitu wakati wake. Huwezi kupanda mbegu leo ya mnazi ukitarajia kesho utoe nazi. Ni kinyume cha sunna ya maisha. Hii haraka haraka haiwi. Nitizameni watu wame struggle miaka 45 wamefika pale walipofika na ambapo bado. Kibinafsi mara nyingi sisi tunamuona mtu msomi hodari, tusikia mtu auliza ulikuwaje ukafika hapa? Wataka nikujibu kwa maneno mawili, lakini uliuliza alitumia miaka mingapi mpaka kufika pale? Hakuanza pale. Leo unapomwona mtu aitwa profesa, unapomwona mtu anaitwa mujtahid, unapoona mtu Sayyidul Khui wasema 45 sana darsan wa dirasatan wa kitabatan wa bahthan, miaka 45 yuko kwenye vitabu, apekua, kusoma, kusomesha, kufanya research, miaka 45. Sayyid al-Khui ameishi miaka 90 na ngapi? 93. Chini ya mimbari yake amefika wakati wanaohudhuria kwa maelfu, inasemekana si chini ya mujtahidina 200 wametoka kwenye mimbari yake. Wengi leo wanaoitwa maraji ulimwenguni mujtahidin ni khiriju mimbari man As-Sayyid Abul Qasim Al-Khui qudisa sirruh. Kazi inajengwa namna hii. Mkakati wa pili nafikiri tumeuelewa wa kwanza. Lazima tutengeneze marjaia ya kuiregelea ambayo itatuongoza kifikra na kutuongoza kimikakati kabla hatujaiweka hiyo mikakati. Pili, tukisha kutengeneza marjaia, sisi mwongozo wetu ni Qur'ani jamani. Na Qur'ani haikuja peke yake kutuongoza kuswali, ingawa swala ni nguzo muhimu ya nini? Ya dini. Qur'ani haikuja peke yake kutuongoza kufunga, japokuwa kufunga ni katika arkanul Islam wa hakadha. Qur'ani imetufundisha kila kitu kinachotuhusu Uislamu wetu. Hata katika kuweka strategy Qur'ani imetufundisha. Hatuna haja twende tukasome kwa wengine wakatuwekea strategy kwa mitazamo yao na ideology zao. Hebu tutizameni Qur'ani yasemaje. Qur'ani yasema kuhusu mwanadamu, aya ya kwanza, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sio ndo mwanzo wa story yetu inaanza hapo? Kitabu cha historia yetu mwanadamu, chapter ya kwanza inaanza wapi? Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Nimekuleta hapa duniani, wewe ni khalifa wa Mungu, ni mwakilishi wa Mungu, unaendeleza matakwa ya Mungu anavyotaka katika hii ardhi. Aha, kitu cha kwanza ni nini ili utekeleze wadhifa huo? Wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Wa'allama Adama al-asmaa. Baada tu ya kuumba wanadamu, kitu cha kwanza, chombo cha kwanza, silaha ya kwanza amepewa kuishi yeye hapa duniani kama mwanadamu na kuendeleza jukumu lake kama khalifa. Kitu cha kwanza kabla hajapewa dini, kabla hajapewa fiqhi, amepewa nini? Wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Iweke hiyo aya. Turudi katika historia ya Uislamu. Uislamu nakusudia sharia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya ya kwanza iliyoteremka ni aya gani? Sote tunajua. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Kwa mujibu wa aya hizi ndio tunasema mkakati wa pili ambao ndio wa kwanza. Wa kwanza ni kutengeneza uongozi, hatujaweka mikakati ambao utasimamia kuweka mikakati. Qur'ani yatuambia ni istiratijiyatul ma'rifa wal wa'i, mkakati wa maarifa na ufahamu wa kina, kwa sababu vita ni vita vya maarifa, vita ni vita vya ilmu, vita ni vita ni nani anayefahamu mambo yanavyotakikana yafahamike, sivyo wanavyotaka wao uyafahamu. Ufahamu uko aina mbili. Kuna wakati mimi nakufahamisha kitu kwa namna ninavyotaka mimi ufahamu, nakupa kwa dose ambayo ni inakutengeneza wewe kwa kadri ya ninavyotaka mimi. Hiyo sio wai. Wai ni kufahamu mambo kwa jinsi yanavyotakikana Yafahamike na katika hali yake yalivyo. Na hapa ndipo tutakuja kwenye tatizo kubwa la elimu tuloletewa na mkoloni. Elimu aliyotuletea mkoloni ni elimu ya kutufundisha sisi mambo wanaotaka wao tuyajue, sio mambo tunahitaji sisi kuyajua wala yanavyotakikana tuyajue. Sheikh mara nyingi, Allah yarhamuhu, Sheikh Abdullahi Nasir alikuwa ana usemi akiunukuu wa yule aliyekuwa governor Mwingereza ama ni governor sijui nani alopelekwa India kusimamia nini mfumo wa masomo India, akieleza ajenda yao kwa nini wameleta elimu hii, akisema ni kuwatengeneza watu ambao watakuwa ni watarjumi wetu wa fikra zetu. Wanazungumza Kiingereza kizuri, wananukuu maneno ya wataalamu wetu, wanawazowezesha watu kutuheshimu na kuona kwamba maendeleo yako kwetu. Na wanafika wakati kuonekana wamesoma ni pale wanapokizungumza Kiingereza vizuri. Simandi ya ule Sharif Sagafu na doktori uko hapa, Allah yahfadhuhu, alipokuwa daktari huko Sudani wasoma, kukawa kuna kongamano, akapata fursa kama mwanafunzi ya kutoa khutba kwa lugha ya Kiarabu. Mzee wetu pale Dr. Khatib. Sasa alikuweko bwana mmoja rafiki yake sana Sheikh Abdullahi wa Mombasa akiitwa Sharif Sagaf. Alikuweko kwenye ile kongamano. Sasa na daktari alikuwa amevaa zile nguo za Kisudani, yale makanzu. Yeye akafikiri ni mtu wa Kisudani huyo. Akazungumza khutba, akimaliza jamaa akaenda kuwasalimia daktari kwa sababu watu kutoka Kenya. We ni nani? Akamwambia mimi ni fulani. Ni mtoto wetu. Ah, umetuinua uso bana. Wazungumza Kiarabu cha Kiarabu. Wazungumza Kiarabu cha Kiarabu. Wajua kuna kuzungumza Kiarabu cha Kiswahili kama kile dharaba telefoni, sio? Unafasiri neno kwa neno, ndio utasikia jamaa wanafunzi wakianza anza utasikia kaifa, yani hal dhahabta, mpaka yale mahadhi ya Kiswahili, sio? Hal raaitahu? Ha? Sasa wewe wazungumza Kiarabu cha Kiswahili ama wazungumza Kiarabu cha Kihindi mara nyingine. Na pia kuna watu wanazungumza Kiingereza cha Kiswahili ama Kiingereza cha Kihindi, lakini unapofika wakati ukazungumza Kiingereza cha Kiingereza kama vile wenyewe wanavyokizungumza, basi wewe ndio umekuwa msomi mkubwa sana. Nafikiri mwanielewa jamani mpaka hapo. Na haya mambo pia yamekuja kwenye upande wetu wa dini. Siku hizi ukaguzi wa msomi ni anaojua kukizungumza Kiarabu vizuri na anaoweza kila akizungumza kwenye mimbar, hata yale maneno ya kawaida mwanzo lazima yanene Kiarabu. Tunaelewa kuna wakati unanukuu aya utaisoma Kiarabu kisha uifasiri. Kuna wakati unanukuu hadithi utaisoma Kiarabu uifasiri. Ama kuna wakati unanukuu maneno ya watu wahusika utayanukuu yafasiri, lakini maneno yako mara wayanena Kiarabu kisha warudi wayafasiri Kiswahili. Nini? Jamaa kwamba sikiliza bwana alivyosoma huyo. Kuna wengine pia huona zote ni aya zile. Nini? Sikiliza anavyozungumza Kiarabu bwana. Kama ilikuwa kuzungumza Kiarabu ni elimu, Waarabu wote wangekuwa ulama. Na kama kulikuwa kuzungumza Kiingereza ni elimu, wazungu wote wangekuwa nini? Wangekuwa ulama. Wa hakadha. Sasa nirudi kwenye mada. Mkakati wa kwanza ni kutengenezwa mkakati wa maarifa, elimu na ufahamu ambao utatengenezwa kwa misingi yetu na mipango yetu na mahitaji yetu, si kwa misingi yao na mipango yao na mahitaji yao. Unapewa ndege wewe, umesomea pilot wa kijeshi, umenunua F-16, umenunua sijui F ngapi hizo 22, umenunua sijui F-35, wanakuzimia uko juu. Wewe umebeba Pengine uko na master degree, sijui certificate za pilot huitwa hivyo, maanake kila sekta zina mambo yake, lakini wewe ndio katika pilot bora wa nchi yako. Umesoma, ukiulizwa nimesoma Uingereza ama ya sijui ya wapi, lakini kule juu waweza kuzimiwa ukaanguka nayo hiyo ndege, kwa sababu teknoloji ya kuiendesha hiyo ndege haiko kwenye mikono yako. Spare za ndege zile zikiruka, kila zikiruka zikitua, lazima zibadilishwe nini? Spare. Kama hatukukuuzia zinabaki kuwa scrap, zinakaa kwenye mastore. Hiyo sio taaluma. Na kwa mkakati huo huwezi kupambana na hawa jamaa. Na mimi nazungumza mambo ya juu, hata ya chini, mambo madogo madogo. Leo juzi niliwatajia, leo watanisherehe. Leo wamekuja na fikra ya hizi mbegu za kutengenezwa, sijui waziitaje. Sisi zamani wazee wetu wakilima, wamelima kama ni mahindi, watakula, watatoa gunia moja ama gunia mbili, ni ya mbegu ya nini, ya msimu utakaokuja. Inaendelea, watalima tena, watatoa, hii ni ya mbegu ya msimu. Ukimeza mnazi, unachukua nazi, tukiona wazee wetu sisi, unaziweka mahala pana urutuba, pana maji, zinakaa mpaka zinaanza kutoa nini, mte, unakuwa mnazi. La, siku hizi unaetewa za kutengenezwa, kama vile kuku wa kutengenezwa. Lakini hatari yake, mbegu yake haiwi mbegu. Yani makulima unayolima kwa mbegu zile hayawezi kumezwa tena yakatoa mimea. Ni lazima kila mwaka wakuletee mbegu nyingine. Kwa hivyo ukienda makosa na wao wakikuwekea sanction, vikwazo vya kijamii, tukakwambia mara hii hatutakupatia nchi yako mbegu, we huna makulima. Haya ndio mapambano yanaendelea leo ulimwenguni. Wanajaribu kufanya ulanguzi, ihtikari ya kila kitu, ulanguzi wa kielimu, wa kifikra, wa makulima, wa wanyama, mpaka inafika wakati kila asubuhi unagonga mlango kuomba msaada. Na zile tunazoziita sisi nyuzi za kukontroli ulimwengu wako nazo wao, wanawachezesha tu. Kwa hivyo mkakati wa kwanza, na urudia mara kwa mara, ni wa'allama adama al-asmaa kullaha, ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ni lazima tuipatie kipaumbele suala la elimu katika jamii zetu, na tusione, juzi nilizungumza katika khutba ya Juma Lamu, tusione ubakhili wowote kuwekeza nguvu zetu za kiuchumi katika elimu. Sione ubakhili wowote, kwa sababu hakuna shilingi moja itapotea wakati tukiiwekeza katika elimu ya vijana wetu. Waliofaulu walifanya hivyo. Nchi zote zitazameni zilioendelea, Japani, ha? Kabla ya kuja huku kwetu, China, hazungumzi Kiingereza, lakini wameelekeza kwenye elimu, kila kitu chao, kuanzia kalamu ni yao mpaka ndege ni ya nani? Ni yao. Katika mkakati huu huu napenda kutilia mkazo ufahamu wa mambo. Na hii si elimu sasa. Kuna elimu, kuna na kuyafahamu mambo yanavyokwenda. Mathalan, mimi ni mgeni Tanzania na pengine sielewi miundo ya kijamii ya Kitanzania. Naweza kuona jambo kama nyinyi mnavyoona Kenya leo, mathalan maandamano yanayofanya Kenya. Juzi nazungumza na baadhi ya ndugu zangu, wasema wanapigania demokrasia. Ni ufahamu wa juu juu, mpaka uende kwa kina ukaulize kuna nini kinaendelea kule. Mathalan, yani juzi kulifanywa maandamano Nairobi, ukauawa vijana.
Haki ya Mungu, mara nyingine unakuta mtu hakwenda hata shule ana ufahamu mzuri sana. Natembea Mombasa sokoni, mama mtu mzima amekaa anauza, akasema maneno haya: wakati wa serikali ya aliyekuwa ni vijana wangapi pwani wamepotezwa mpaka leo hawajapatikana? Kwa nini hamkufanya maandamano? Mbona mwafanya maandamano leo kwa sababu kuna mtoto Nairobi kauawa? Unaona anavyoyasoma mambo. Ni nini kilichokusukuma leo wewe ukafanya maandamano wakati wewe kulikuwa kuna ndugu zako, kuna nani wako wote wampotea, huwajui wako wapi? Nataka ufahamu. Niwarudishe katika historia. Katika karni za kwanza, wakati wa utawala wa Bani al-Abbas, upinzani ulivyokuwa ukizidi, walikicreate agenda, wakawaingiza Waislamu. Waislamu wakaingia full. Moja katika ajenda ni mihnatu, inaitwa mihnatu khalqil Quran. Quran imeumbwa ama haijaumbwa? Ulimwengu wa Kiislamu ukagawanyika mapande mawili. Kuna Mu'tazila wanasema haikuumbwa Quran, imeumbwa. Kuna na Ahlul Hadithi huku sijui na Ashaira wanasema haijaumbwa. Vita, damu ya mwagika na mijadala na vitabu vya falsafa vimejaa, kumetungwa vitabu, watu wametumia mabongo yao, kila mmoja anataka kubuni nadharia. Wakiulizwa ehe, fi natija nini? Anaisema Qur'ani imeumbwa na anaisema Qur'ani haikuumbwa. Nyote hamuifuati Qur'ani. Watawala wanakaa wapumzika, kwa sababu mukishughulishwa katika maajenda hizi za kidini sijui za nini, munasahau kuona matatizo ya kihakika. Nyinyi munapigana Qur'ani imeumbwa mkuumbwa, watu wanakufa njaa. Nyinyi mwapigana Qur'ani, mahospitali hakuna nini, hakuna dawa. Nyinyi mwapigana, watu wanauliwa majela. Nyinyi mumeng'ang'ana Qur'ani imeumbwa. Na ndio utaona Ahlul Bait alayhimus salam waliwakataza wafuasi wao wote kuingia mjadala huu, na walipokuwa wakienda kuulizwa, wakiambiwa musiulize masala haya, haya wahusu, wachana ni nayo, nyinyi mwapotezwa, mwapelekwa mahala ambapo sipo. Lakini kama walikuwa hawana marjaia, wakarudi wakatanabahishwa kwamba huu ni mchezo umepangwa na nyinyi mwapotezwa katika ajenda za kihakika, wataingia full. Na ndio tunavyoingizwa sisi saa nyingine. Hapa tumefunga Ramadhani kwa vizuri. Malengo ya Ramadhani ni kututengeneza tabia zetu, ni kututengeneza takwa zetu, ni kutengeneza mahusiano ya kijamii, kusaidiana, kushare, watu kukaa wakala pamoja, ulul arham. Sio ndio falsafa ya Ramadhani? Tumefanya tarehe 29, siku moja tu, mwezi umeonekana, mwezi hakuonekana, Waislamu watukanana mitandaoni, ambao siku ya Idi ni siku ya nini? Ya furaha. Nyinyi mumetoka siku ile, mumalize ile achievement yenu mlioifanya, mule matunda yake. Mumeamka asubuhi, kila mmoja na ghadhabu zake na hasira zake, na mkakaa mkaulizwa shida ni nini? Yani mimi nimeswali leo, wewe umeswali kesho, kuna shida gani yani? Ah, wajua tutataka umoja. Hivi mwaka mzima mwataka umoja wa Idi, kisha siku zingine zote mwateta. Mimi wanawaambia maneno haya, mambo ya kipuzi haya. Yaani umoja wa kuswali Idi ndio utaturegesha sisi kwenye umoja? Tunaweza tukaswali kila mtu siku yake na tukawa wamoja. Na hizi ni lugha watoto kwa hamasa zinawabeba. Wajua tutaka umoja. Na wauliza katika siku 360 tutete siku tatu 559 ati tungoje siku ya Idi tuwe wamoja? Haya yataka ufahamu, lakini na yataka ufahamu ambao utavuka hisia, utatumia nini?
Akili na fikra, kwa sababu mwanadamu anapohamasishwa, anapotiwa kwenye ugomvi, akili huwa yaondoka polepole, kunakuja nafasi yake nini? Hamasa na hisia. Na zikija hamasa na hisia, si rahisi kuweza kutoboa. Tatu, kwa hivyo tunataka marjaia. Mkakati wa pili, tunataka kutengeneza elimu na maarifa na ufahamu, na hapa nitakuja baadaye kujaliza ni vyombo gani vitatumika kutengeneza mambo haya. Tatu, istiratijiyatu tahsini almujtama. Tunahitaji kuwa na mkakati wa kujenga kitu kinachoitwa hasana, kinga. Kinga. Hisnun katika lugha ya Kiarabu ni lile kuta zamani lilikuwa likijengwa kwenye miji. Si unajua miji ya zamani kwa sababu ya vita, majeshi, ilikuwa ile miji muhimu wanajenga ukuta, sio? Unazunguka mji wote ili kuuhami ule mji usivamiwe na maadui. Ukuta ule huitwa nini? Hisnun. Sasa ni kujengea jamii ya Waislamu na umma, kuwatengenezea hiki kitu kinaitwa nini? Hisn. Iwalinde na nini? Iwalinde na chembe chembe za virus zinazotumwa kupitia vita laini. Kwa sababu kwa mfano leo utamlea mtoto wako, humpatii simu, sawa? Sababu simu itafanya nini? Itamharibu. Lakini mtoto yule yule akifika miaka 7 8 anaenda wapi? Shuleni. Akifika miaka 12 13 anaenda kucheza na nani? Na wenzake. Ama utamfungia ndani? Huwezi kumfungia. Hata kama yeye hana simu, atakwenda kukutana na mwenye simu. Ama hamjawahi kupita mkaona vijana vigrupu, pengine mwenye simu ni mmoja na jamaa wamemzunguka kama watoto 6 7, sijui utafikiri kuna sinia ya chakula pale katikati. Ukisonga mbele ukichungulia kalama kuna nini? Kuna simu ya tizama. Sasa utajua wewe watizama mpira, watizama sinema, watizama nini, utajua wewe. Utamlinda, atafika wakati atakwenda chuo kikuu. Utamnunulia mwenyewe, kwa sababu taaluma iko katika miundo ambayo lazima yule awe na laptop, lazima yule awe na nini? Na simu, wa ila atashindwa kutekeleza majukumu yake ya kimasomo. Kwa hivyo utachukua wewe mwenyewe kwa mkono wako utampatia. Sasa suluhisho ni nini? Ni kutokuwa na simu? Ni kutokuwa na laptop? La, wawe nazo kwa nidhamu, kwa umri, lakini kitu muhimu sana ni kuwatengenezea kinga ya kibinafsi, ni kumtengeneza polisi ndani ya nafsi yake ambaye ye mwenyewe atajua kutuja kipi anafaa angalie, kipi hafai aangalie, kipi anafaa asikilize na kipi anafaa asisikilize ama hafai kusikiliza. Nimepiga mifano ya vijana, hii inakuja paka kwa wazee. Hatuwezi kuambia watu leo msiingieni kwenye mitandao. We ukiingia kwenye mitandao unavamiwa na fikra alfu zenye miundo mbalimbali na malengo mbalimbali, fikra za kikomunisti, za kidemokrasi, za kiliberali, sijui za fikra zote zinakushambulia wewe mtu mmoja. Unasoma post, ukimaliza ya hii imekuja ideology nyingine, na pengine hujaandawa wewe kujua kuzikagua hizi fikra, unazipokea tu. Sasa ni lazima jamii zetu zitengenezewe nini? Hasana, kinga. Na taban masala ya hasana, najua utaniuliza inatengenezwa vipi Sheikh? Si masala ya semina siku moja kwamba tukitoka pale tushakuwa hasana. La, hii ndio ile kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu imma yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi. Kila kiumbe kinachozaliwa kinazaliwa katika maumbile ya Mwenyezi Mungu. Sasa ni wazazi, yani ni malezi yatamtengeneza awe ni mtu gani.
Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Kila Mwenyezi Mungu ambaye amemruzuku mtoto na yuko katika ndoa, namuomba ayasikilize maneno haya kwa vizuri sana, sababu ni maneno yanatoka kwa mtu mkubwa, mtu tunayemtambua, mtu ambaye haki haipishani na yeye hata kwa uzi mmoja. Alhaqu ma'ahu wa huwa ma'al haq yaduru ma'ahu haithuma. Katika Tuhfa al-Uqul ana mazungumzo, anazungumza na mwanawe wa kwanza. Mwanzo nataka muangalie mzazi kama huyu kiongozi maasum, babu madinati ilmi rasul, anavokaa chini akazungumza na mtoto wake mdogo, anazungumza na yeye mambo ya hali ya juu. Si masala saa zote ukikaa na mtoto wako ni kuzungumza mambo, wamuona akili yake bado, unazungumza naye mambo ya michezo michezo tu. Ni mara ngapi mathalan wewe umekaa na mtoto wako ana miaka 3 4 ukazungumza naye mpaka mambo ya Mungu? Mara ngapi? Kabla sijawatolea Kiswahili niwatolee kingine. Siku moja amempakata Zainabul Aqila kwenye mapaja yake, mdogo ndio anaanza kusema, anamfundisha kusema. Sio utamwambia mtoto wako sema baba, ataitamka, sema mama, sema moja. Anamfundisha, amwambia mtoto wangu kuli wahid, sema moja. Sayyida Zainab akamjibu wahid. Akamwambia quli ithnain, sema mbili. Sayyida Zainab hakujibu. Akamrudia akamwambia baba, ulimi unaosema moja hauwezi tena kusema mbili. Ona Ahli albayt. Na ndio mambo haya hata maadui wale yakubali. Pengine anambia Sheikh, umepita mipaka. La, msikilizeni Yazid. Msikilizeni Yazid Sham. Alipopelekwa Imam Zainul Abidin Shabun, bado barobaro mdogo, akaomba nafasi apewe mimbar nizungumze, akakataa Yazid. Wale ruasaul qabila wakamwambia, Shabun saghira atasema nini huyo? Akamwambia nyie hamwajui hawa. Haulai zuqul ilma zaqa, na nukuu maneno hawa wamelishwa elimu hawa. Wakizaliwa wanalishwa nini? Wanalishwa elimu. Zaka ni kama mnyama ndege anavomlisha mwanawe. Si wanaona wanalishana mdomo kwa mdomo, yule mwanawe anafungua mdomo na yule anaingiza. Ile ndio huitwa maana ya zaka. Asema haulai zuqul ilma zaqa. Turudi kwenye hadithi, amwambia wa'lam ya bunay. Imam Ali anamwambia mwanawe mdogo Imam Hasan, jua wewe mwanangu, anna qalbal hadathi, moyo wa mtoto mdogo, kal ardhil khaliya, ni kama ardhi iliyotupu haijamezwa kitu chochote. Ma ulqiya fiha, chochote kinachotupwa juu yake, kabilatu, kinakubali. Mupo vizuri jamani? Yaani kwa lugha nyingine, moyo wa mtoto mdogo ni ukurasa mweupe, haujaandikwa kitu. Kinachoandikwa mwanzo ndio kinachoshika. Kisha mwambia kwa msingi huyo, fabadartuka, nimefanya haraka kuingiza yangu kabla wengine hawajaingiza yao. Mubadara ni kufanya haraka. Imam Ali asema najua ukitoka utasikia mengine kwa yule, utasikia mengine kwa yule, ili nikupe himaya, ili nikupe hasana, kwanza nimefanya haraka kumeza yale ninayoyataka mimi. Sasa hata wakija wengine hakuna nafasi, mimi nishashika hiyo nafasi. Nafikiri mkisikiliza maneno hayo mtajua tumekosa wapi, ha? Ha? Tukiwa wa kweli na nafsi zetu, tumekosa wapi sisi, ha? Watoto wetu huanzishwa wapi? Na hii ndio utafahamu kwa nini maana ya adhan. Kwa nini mtoto akizaliwa kitu cha kwanza umeambiwa ufanye nini?
Umwadhinie kwenye sikio lake la kulia na ufanye ikama kwenye sikio la nini, iwe sauti ya kwanza itaingia ndani ya moyo wake ni Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lakini sisi leo kwa kujidai tuna majukumu mengi, mtoto mdogo, karatasi nyeupe, ardhi tupu, maadamu tuna pesa za kulipa tunawapeleka, anaanzishwa A for Apple, na hiyo ni afadhali angalau. Anamezwa vitu mpaka ashakuwa mtu mzima, ndo unakuja kumgundua hajajua kuswali huyu, hajajua kusoma Qur'ani huyu, hajajua misingi yake ya dini huyu. Huyu mtoto atakuwa na protection gani jamani? Hapa ndipo nataka tupatie akilini. Kwa hivyo kulinda jamii katika malezi, kuilinda jamii katika akhlaq, ndio hizi saa zote tuje misikitini kuswali, tuna khutba, tuna madarsa. Hii nafsi fanya kutu yasda, ikiedhewa inafanya nini? Inasafishika. Wewe unakwenda mbio huko ulimwenguni, fanya zako, biashara yako, lakini kuna time wa break, waja wasikiliza mawaidha, wasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Sio tu kwamba wafaidika kimaarifa, ukitoka hapa kuna uchafu fulani umesafishwa katika nafsi yako. Unaanza wewe mwenyewe ukitoka msikitini umesikia maneno, ah, kweli mimi nina shida hii, unaanza kushika break hasana hiyo. Mimi nilikuwa sifanyi jambo hili. Umemsikia shekhe leo amezungumza jambo hili kufanya ni muhimu. Ukitoka unaanza unatanabba, inakuregesha, inakutia break. Lakini tukifuata ulimwengu tu hivi kisha tunataka tuje tu tukae, mikakati ni ipi, vipi tutapambana, inataka juhudi. Na moja juhudi, na narudi na kariri maneno haya, madarisi zetu za kidini, sizungumzi hauza mimi, ha? Zungumza madaris, ile mitindo iliyokuweko kwetu huku pwani kwa Afrika. Mtoto kitu cha kwanza anapelekwa kusoma nini? Qur'ani, anafundishwa misingi. Zile zilikuwa ni ngome fulani tujengea kinga watoto wetu. Ikaja elimu ya sekula, tukafahamishwa kuna mgongano ambao hakuna mgongano huo, tukawa tuko kwenye khiari, ima tufuate huku ama tufuate huku, na twaweza kuwa kote. Tuna haja ya kuregesha madrasa zetu za kimsingi za chini za kusomesha watoto wadogo, kuwahifadhisha. Leo mtoto, zamani sisi tunatembea hatujui nyimbo za kipuzi, tumehifadhishwa kasida, kasida wa msifu Mtume, umehifadhishwa burda wewe wa msifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umehifadhishwa hamzia, ha? Umehifadhishwa dua ya arhamar rahimina farij alal muslimin, umehifadhishwa barzanji. Hata kama tunapishana kimadhahabi, pia kila madhahabi wana mambo yao. Unahifadhishwa dua tawassul, unahifadhishwa dua kumail, unahifadhishwa mashairi ya kuwasifu ahlil bait. Lakini kwa sababu tuliata karatasi nyeupe, wakaja wengine wakaandika sasa maneno yao ya upuzi. Sasa ukuta mtoto atembea barabarani akijisikia peke yake, unamuona na midundo ambayo haieleweki na maneno anayoyazungumza, ukamsimamisha ukamuuliza unamaanisha nini maneno haya, atakwambia hata sijui kuna nini, mimi nasema tu. Maanake hizo nyimbo za siku hizi utafikiri ni majabali huanguka kwenye milima, yani hujui useme nini yani. Nafikiri mmenielewa vizuri jamani. Time yangu imekwisha na sikuweza kuimaliza hii mada, nafikiri nimeongeza na dakika 5, lakini nitaangalia na kesho, kwa kesho nihatimishe inshallah. Kuna baadhi ya misingi muhimu nitaimaliza leo. Tutataka tujirudie hisabu zetu, na ndio utaweza kufahamu watu kama kina Al-Qasim miaka 14, kina Aliyul Akbar miaka 19, sijui miaka 18, watoto wadogo wadogo waliweza kusimama Karbala. Mazungumzo walikuwa wakiyazungumza mtu mzima hawezi kuyazungumza. Ufahamu wa hali ya juu waliolelewa nao, ufahamu walijengwa.
Wakaelewa ajenda zao, wakaelewa adui ni nani, hawakupelekwa huku na huku. Mpaka yule mmoja aulizwa, wayaonaje mauti? Asema ahla min al-asal. Na leo ni Lailatu Abil Fadli al-Abbas, Qamaru Bani Hashim, kijana barobaro alojitolea muhanga na akathibitisha ushujaa wa hali ya juu kwa ajili ya kuitetea sio tu familia yake, kuitetea dini ya babu yake. Akakatwa mikono yake, akapigwa kila aina ya kipigo. Baadhi wasema kila aliyekuwa akiuliwa, Imam Hussein akienda kumchukua akimregesha kwenye khaima. Anayeanguka anakwenda anambeba anamregesha kwenye makhaima, isipokuwa ilipofika kwa Abul Fadhl al-Abbas hakumregesha, hakumregesha. Sababu kubwa wasema, moja, ilikuwa hakuna nafasi ya katika mwili wake ambapo hapakukatwa, habebeki, na hakutaka banatu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wende wamuone hali ile alivyokuwa barobaro Abul Fadhl al-Abbas. Lakini narudi pale pale, mpaka kumtagua mamake kumuoa, alimtagua kwa vipimo za mapambano. Alipomwambia ndugu yake Aqil, nitafutia mke ambaye atanizalia mwana atakuwa na sifa za ushujaa. Aturudisha kwenye malezi na kwenye nini, kwenye vijana, vipi tutawakuza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutakabalia. Na leo kwa baraka ya Abil Fadhl al-Abbas, Abil Fadhl al-Abbas ana karama nyingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaongoza watoto wetu, atawapa ilmu za kisawasawa na maadili ya kisawasawa, wawe ni watoto watasimama kwa ajili ya dini yao na kwa ajili ya Uislamu wao na kwa ajili ya jamii zao. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tahirin.